Naam, hali gani mtazamaji, na karibu sana kwenye mazungumzo ya Business Corner siku hii ya leo. Mimi ni Gerard Nyangali nikikualika tuweze kuambatana sote kwa hizi dakika chache ambazo tutakuwa tukizungumza hapa kuhusu masuala mbalimbali ya urasimishaji wa biashara. Na kwa siku ya leo tunakwenda kuangazia zaidi kwenye faida za kuwa na cheti cha usajili au kuwa na leseni ya kiwanda. Kama ambavyo unafahamu, sasa hivi Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo tunasema ni nchi za viwanda. Kwa hiyo kuna viwanda vingi ambavyo viko Tanzania na vinaendelea kujengwa kwa ajili ya kuhakikisha tunafikia kwenye ule uchumi ambao tunataka kuwa nao. Sasa ili kujadili kuhusiana na faida ya kuwa na cheti cha usajili au leseni ya kiwanda, nimemwalika hapa ndugu yangu kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA, Bwana Ndeyanka Mbowe. Karibu sana kwenye mazungumzo ya Business Corner.
Nashukuru sana.
Hapana shaka watu wengi wanatamani kufahamu zaidi kuhusiana na masuala ya leseni ya kiwanda au cheti cha usajili wa kiwanda. Pengine tuanzie hapo. Tunapozungumzia cheti cha usajili wa kiwanda au leseni ya kiwanda, hivi ni vitu gani hasa?
Cheti cha usajili ni nyaraka inayotolewa na msajili kwa wale wote wanaofanya shughuli za uzalishaji lakini wenye mitaji midogo. Kwa lugha nyepesi, cheti cha usajili kinatolewa kwa wamiliki wa viwanda vidogo. Wakati leseni ya kiwanda ni nyaraka inayotolewa na msajili kwa wale wote wanaofanya shughuli za kiwanda wenye mitaji ya kati na mikubwa. Kwa lugha nyingine, wenye viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Msajili anawapa nyaraka inayoitwa leseni ya kiwanda.
Okay. Kwa hiyo ndo tofauti kati ya cheti cha usajili wa kiwanda na leseni ya kiwanda, kwa maana ya cheti kinatolewa kwa viwanda vidogo, lakini leseni kwa wale wenye viwanda vikubwa.
Ndio. Ndio.
Naam, sasa tuangazie kwenye swala zima la umuhimu wa kuwa na cheti cha usajili kwa wale ambao wanamiliki kiwanda kidogo, lakini pia leseni ya kiwanda kwa yule ambaye anamiliki kiwanda kikubwa. Pengine anaweza akawa anajiuliza kuna umuhimu gani sasa wewe kuweza kumiliki hizo nyaraka? Akiwa na hizo nyaraka ni faida gani ambazo atazipata?
Kwanza ndugu mwandishi, kabla tujaenda kwenye umuhimu wa kuwa na cheti cha usajili au leseni ya kiwanda, kwanza ningewapitisha kidogo ni kwa namna gani wanaomiliki viwanda vidogo au wanaomiliki viwanda vya kati na vikubwa wanaweza wakapata leseni au cheti cha usajili.
Leseni au cheti.
Kwanza, mtu yeyote anayefanya shughuli za uzalishaji anatakiwa arasimishwe, asajiliwe. Unapofanya shughuli za kiwanda, za uzalishaji, maana una kiwanda, unatakiwa usajiliwe, na anayekusajili ni wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. Kwa hiyo usajili huo unafanyika BRELA. Kwa hiyo mtu anayefanya shughuli za uzalishaji, cha kwanza anatakiwa kwanza asajili jina la biashara au asajili kampuni, ili aweze kuja kujisajili kupata cheti cha usajili au kupata leseni ya kiwanda.
Leseni.
Sasa baada ya kujisajili, kuna faida zinazoambatana na usajili, au faida hizo ambazo wewe ndo swali lako, ndo msingi wa swali lako. Faida za kujisajili, cha kwanza kwa serikali tunapata takwimu. Cha kwanza cha msingi kabisa ni takwimu.
Kupata takwimu.
Takwimu.
Okay.
Lakini faida ya pili, wakijisajili kwa serikali inakuwa ni rahisi kupanga mipango. Lakini cha tatu, faida ya usajili na urasimishaji wa biashara kwa maana ya viwanda, kwa wale ambao sasa, kwa wamiliki wa viwanda, ni kutambulika na mamlaka mbalimbali. Kwa mfano benki na taasisi nyingine za serikali. Kuna faida nyingine wanapoagiza mitambo, wanapoagiza mashine zinapotaka kuingia nchini. Nyaraka ya kwanza na nyaraka muhimu ambayo mamlaka ya bandari itaomba cheti cha usajili kwa viwanda vidogo au cheti au leseni kwa viwanda vya kati na vikubwa, kwamba wanataka kuingiza mitambo ya kuja kufanya shughuli ya uzalishaji. Sasa watakuuliza wewe unaingiza mitambo kama nani? Sasa bwana, mimi ni mmiliki wa kiwanda. Kiwanda hicho kiko wapi? Kimesajiliwa? Kwa hiyo atawasilisha ile nyaraka.
Okay.
Kwa hiyo kuna faida kwa upande wa serikali, kuna faida kwa upande wa wenye viwanda.
Kwa mfano kwenye mikopo, kwa sababu siku hizi kwenye biashara huwezi kufanya biashara kama huna mtaji. Umeelewa? Sasa unapoenda kuomba mkopo benki, utapataje mkopo? Lazima watakuuliza kiwanda kimesajiliwa, kiko rasmi? Kwa sababu benki lazima nayo iangalie mazingira yake, lazima iangalie kwamba huyu tunampatia mkopo yuko rasmi. Kwa hiyo lazima atakuuliza, je, tunathibitishaje kwamba hiki ni kiwanda? Kwa hiyo unasema bwana, mimi hiki kiwanda nimekisajili na usajili wake ni huu hapa, nyaraka yangu ni hii hapa kutoka kwa msajili. Utawasilisha kama cheti cha usajili kwa kiwanda kidogo au leseni ya kiwanda kwa kiwanda cha viwanda vya kati na viwanda vikubwa.
Okay, sawa. Kwenye kuzungumzia faida hapo umezungumzia pia kuna faida ambayo serikali inapata, lakini pia kuna faida ambayo yule mmiliki wa kiwanda iwe kikubwa au kidogo anapata.
Ndio. Ndio.
Na moja kati ya faida ambayo umeizungumzia ni kwenye kuaminika na taasisi za kifedha na kuweza kupata mikopo. Pengine anaweza akanajiuliza, mbali na faida hiyo, faida gani nyingine ambayo anaweza akaipata ukiachilia mbali kuaminika na hizo taasisi za kifedha au na kuweza kupata mikopo?
Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unahitaji huduma kutoka serikalini. Kwa mfano sasa umeweka kiwanda halafu unahitaji upewe huduma za msingi. Kwa mfano upate huduma ya maji, kwa mfano upate huduma ya umeme, upate huduma ya barabara. Ni rahisi hata serikali unapopeleka maombi yako, inapotupa jicho lake kwako wewe, ni inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu tayari wewe uko rasmi. Unafanya shughuli yako ya uzalishaji ukiwa rasmi. Kwa hiyo ni rahisi hata kwa serikali kufanya mipango yake na kukuletea zile huduma za msingi kabisa.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi katika mazungumzo haya ya Business Corner, na muda huu tunakwenda mapumziko. Tutakaporejea tutakuwa na mengi zaidi ya kuendelea kuzungumza.
Karibu sana kiongozi, karibu.
Habari za kazi ya Akilimali.
Salama kabisa. Unaweza kupenda bidhaa zetu?
Nashukuru leo nipo kazini. Ningependa kufahamu kama una leseni ya biashara kwa ajili ya kuagiza vifaa vya kielektroniki, hasa leseni ya biashara kundi A.
Leseni? Leseni niliwahi kusikia kwa Bwana Heri, lakini sikuona umuhimu wake.
Ni muhimu Bwana Akilimali kuwa na leseni ya biashara kwa sababu si tu kwamba unafuata sheria, bali inakuepusha na changamoto za kisheria na adhabu mbalimbali. Kwa mfano, hata wateja wanapenda kununua katika biashara ambayo inatambulika na inayofuata sheria.
Ni kweli kabisa. Mimi pia kama mteja napenda kujua bidhaa nanunua kwa mfanyabiashara aliye rasmi au la. Lakini ukiachana na hilo, leseni ya biashara pia inakuhakikishia wewe mfanyabiashara kutupatia sisi bidhaa zenye ubora ama huduma zenye ubora kabisa.
Sasa nimeona umuhimu wake, inabidi nishughulikie leseni kwa haraka. Lakini leseni naipataje?
Hiyo ni hatua nzuri Bwana Akilimali. Leseni za biashara zinatolewa kwa njia ya mtandao.
Ndiyo, unaweza kuipata leseni yako kwa njia ya mtandao bila kuhitaji kutoka dukani kwako. Tembelea www.business.go.tz, utawasilisha maombi na kupata leseni hapo hapo ulipo. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nasi kupitia kituo cha huduma kwa mteja kwa namba 0222212800.
BRELA.
Naam, tumerejea na kama ndo kwanza unajiunga nasi, tunazungumza hapa kwenye mazungumzo ya Business Corner, na leo tunaangazia zaidi kuhusiana na faida za wewe kuweza kumiliki cheti cha usajili au kuwa na leseni ya kiwanda kwa wale ambao wana viwanda vikubwa. Na katika hili niko hapa na Bwana Ndeanka Mboya ambaye yeye ni afisa leseni kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Swala hili ambalo tunalizungumza sasa, unaposema kwamba mtu akiwa na leseni ya kiwanda au cheti kile cha usajili, pengine ina mchango gani kwenye mchakato ule wa kuhakikisha sasa urasimishaji wa biashara unafanyika na ama uzalishaji unafanyika?
Ndio. Ndio. Unajua katika kwa lugha ya Kiingereza tunasema business formalization ina hatua. Hatua ya kwanza kwenye urasmi utasajili kampuni au utasajili jina la biashara.
Utaka kuwa rasmi, kwanza utasajili kampuni ili upate entity, lakini utasajili na biashara kama unataka kufanya kama sole proprietor, lakini yani una jina lako unataka liende sokoni. Sawa, hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, kwa sasa wale wanaofanya shughuli za uzalishaji, wale wenye wamiliki wa viwanda wanatakiwa wasajili viwanda vyao. Kwa hiyo ni hatua ya pili ya kusajili kiwanda ili kitambulike na serikali, kitambulike na msajili wa viwanda. Hatua ya tatu, kikishasajiliwa kiwanda utatakiwa upate leseni ya biashara. Hatua ya nne, kama hiyo shughuli yako unayoifanya inahusika na inahitaji vibali kutoka mamlaka nyingine, pia unatakiwa upate usajili katika hizo mamlaka nyingine. Lakini mimi nitaishia kwenye zile ambazo sisi kama wakala tunazifanya, ambazo tutasajili kampuni au jina la biashara. Hatua ya kwanza. Ukishatoka kwenye stage hii ya kusajili kampuni au jina la biashara, utakuja kwenye stage ya pili ambayo utasajili kiwanda. Ili kwa hiyo ni hatua, ni mchakato wa kurasimisha biashara. Kwa hiyo na sisi tunawahimiza wafanyabiashara au wamiliki wa viwanda wasiruke hii michakato.
Okay.
Wanatakiwa wafuate hii michakato ili wawe rasmi, ili waweze kufanya biashara kwa kufuata taratibu na sheria za nchi.
Okay.
Sawa.
Sawa, na kuna mtu pia sasa hivi anatutazama pengine anamiliki kiwanda kile kidogo, tunafahamu kwa kiwanda chake kidogo au ana hiyo leseni ya kiwanda kwa maana wale wenye kiwanda kikubwa na hajaifanyia kazi kwa muda mrefu pengine, ili aweze kuendelea kunufaika na faida ambazo tumezizungumzia hapa, nini anapaswa kufanya
Ndio. Kwanza unapomiliki cheti cha usajili au leseni ya kiwanda, kuna masharti ambayo yanaambatana nayo. Sawa? Na yako matatu, lakini mimi nitataja mawili ya msingi. La kwanza, utatakiwa kila mwaka uwasilishe taarifa ya maendeleo ya kiwanda, inaitwa Annual Progress Report. Lakini ya pili, mtu anayemiliki leseni au cheti cha usajili anatakiwa aende kwa mamlaka ya mazingira NEMC kule, aanze mchakato wa kupata ile certificate yao ile. Sasa kuna hiyo ya kuwasilisha taarifa ya maendeleo ya kiwanda kila mwaka. Hiyo inamtaarifu msajili kwamba hiki kiwanda kinafanya kazi, kwa sababu kila mwaka utakuwa unawasilisha ile taarifa kwamba mimi nilikuwa na wafanyakazi wawili, sasa hivi nina wafanyakazi watatu. Mimi nilikuwa na mtaji wa kiasi hichi, sasa hivi na mtaji wa kiasi hichi. Kwamba kiwanda kinafanya kazi, sasa hivi kiwanda kimesimama. Kwa kuwasilisha taarifa ya maendeleo ya kiwanda, unampa taarifa msajili kwamba bwana, kuna hichi kinaendelea kwenye kiwanda au kiwanda kimesimama. Sasa kwa yule ambaye ana leseni ya kiwanda au cheti cha usajili alafu hafanyi kazi, hafanyi shughuli za uzalishaji, anatakiwa aifunge leseni yake, aisimamishe leseni yake. Kwa hiyo anatakiwa aende aje kwa msajili, ambaye bwana msajili, miaka kadhaa nyuma niliomba cheti cha usajili, niliomba leseni ya kiwanda, lakini sasa hivi sifanyi shughuli za uzalishaji, nimesitisha shughuli za uzalishaji, naomba kusimamisha leseni yangu. Msajili atampa taratibu
za kuweza kufuata?
za kufuata ili kusimamisha leseni na cheti cha usajili.
Okay.
Ndio.
Nafikia tamati, lakini kabla hatujaondoka hapa, Bwana Ndeanka, kwa wale ambao wanakutazama sasa kwenye masuala ya uwasilishaji wa taarifa za mwaka za uzalishaji wa kiwanda, pengine kwa wale ambao hawajafanya hivyo, nini ambacho unacho cha kuambia, na kwa watu ambao bado hawajasajili viwanda vyao, neno lako la kuambia ni lipi hasa?
Ndio. Mimi napenda kuwahimiza wamiliki wa viwanda wenye leseni yetu au cheti cha usajili kutoka kwetu. Kuna masharti matatu yako pale. Sharti mojawapo ni la kuwasilisha kwa msajili wa viwanda taarifa ya maendeleo ya kiwanda. Ni bure kabisa. Ukiwasilisha kwa wakati ni bure kabisa. Mimi napenda kuwahimiza wafuate hilo sharti. Ni bure kabisa. Haina chaji yoyote ukiwasilisha kwa wakati. Lakini ukienda nje ya muda kutakuwa kuna chaji kidogo, penalty kidogo hapo.
Na asante pia kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji, nilikuwa hapa na Bwana Ndeanka Mbowe, afisa leseni kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Tumezungumza kuhusiana na faida zile za wewe kuweza kumiliki leseni ya kiwanda au cheti cha usajili wa kiwanda kwa wale wenye kiwanda kidogo, na nikusihi tu kwamba endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu zile za mitandao ya kijamii ili uweze kupata elimu zaidi kuhusiana na urasimishaji wa biashara. Mimi ni Gerard Nyangali, kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuandaa na kukuletea mazungumzo haya, niseme asante hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.
Mteja wetu
Tunaipa utu wa kisheria biashara yako.
Sisi
BRELA,